Muda huu vijana wako vizuri na timu kiujumla tuko vizuri. Tunajua kesho tuna mchezo na Yanga, timu ambayo inaongoza ligi, na tumetoka kucheza michezo kama miwili mitatu hapa, michezo ambayo migumu. Tumecheza na KMC, tumecheza na Azam, tukaenda FA na Singida na kesho tunacheza na Yanga. Kwa hiyo nafikiri hizo game, kila game ina approach yake, kutokana na italeta pressure sana kutokana na sisi matokeo yetu na sehemu tuliopo. Kwa hiyo lazima tuingie kwa makini, tumuheshimu mpinzani kwa sababu ni mechi ngumu. Kwa hiyo sasa mechi ngumu huwa zinachezwa kwa akili, mechi kubwa siku zote zinachezwa kwa mpango maalum. Kwa hiyo sisi kama sisi tumejiandaa na hiyo game na nafikiri tuko vizuri, tumetrain vizuri na nafikiri itakuwa mchezo mzuri. Nafikiri nimeelezea tangu mwanzo hapa, tunajua ubora wa Yanga na ni timu bora. Kwa hiyo kikubwa ni approach tu ya game, jinsi tulivyojiandaa. Kwa hiyo lazima tutawaheshimu, lakini na sisi tunakuwa tuna mitego yetu. Kwa hiyo kwenye mpira hata uwe bora vipi, mpira hata nyie leo waandishi wa habari mjikusanye hapo mkacheze na Yanga, kuna muda na nyie mtagusa mpira mtacheza. Sasa ugumu wake hapo muda nyie ambao mnapata mpira. Unaona? Kucheza sio shida, au kuupata mpira ukicheza na timu bora sio shida. Shida nyinyi sasa mkiupata mnaufanyaje? Hilo ndio linakuwa tatizo namba moja. Umeona? Kwa hiyo na sisi hilo ndio tumelifanyia kazi. Tunajua wako bora kiasi gani na strength yao tunaijua. Sasa pindi sisi tunapopata mpira ndio hilo kubwa ambalo sisi tumelifanyia kazi. Mimi naamini kwenye mpira hamna historia. Mpira ni mchezo ambao unachezwa siku husika. Umeona? Inategemea wachezaji wako wameamka namna gani, wako nafasi gani. Unajua saa nyingine hizi timu za chini zinapata pressure kutokana na matokeo waliokuwa nayo. Unaona? Mnaweza approach ya game ikawa nzuri, lakini wachezaji wakafika mle wakaona nafasi tuliopo, afu tunacheza na hawa tukifungwa itakuwaje? Kwa hiyo approach ya game mnaanza tu mara mmefungwa. Tayari ina maana wameshatoka kwenye nini? Kwa hiyo kikubwa nimekwambia ni jinsi gani mwalimu umeandaa timu yako, umeandaa mpango kazi wako, tutacheza vipi? Unaona? Kwa hiyo kikubwa ni wachezaji kuvumilia. Kwa sababu siku zote kwenye mpira kuwa timu ya pili sio kazi rahisi. Inabidi uwe fiti, uwe vizuri, uvumilie, maana mpinzani atakushambulia sana. Kwa hiyo lazima uwe vizuri, akili, na kikubwa zaidi wachezaji wako wawe smart. Ukiwa na wachezaji smart basi unaweza kulipata lile ambalo unalolitaka. Nao na ndio maana kesho karibuni tu kwa wingi hapa. Itakuwa game nzuri tu.
Habari za asubuhi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Naam, karibuni. Asante. Sisi kama timu tumejiandaa vizuri na wao wenyewe wanafahamu mchezo wa kwanza jinsi ulivyokuwa, haikuwa rahisi kwa upande wao. But tutaendelea kufanya kile ambacho mwalimu alichotuwezesha na kuweza kutuambia nini ambacho tunataka tufanye kwenye pitch. Kwa hiyo tunawaheshimu Yanga Afrika, lakini wakawa wakijua tumekuja na ubora wetu ambao tuliotoka nao Babati. Kwa hiyo bado tuko vizuri na tunatumai tutatoa matokeo mazuri zaidi hapo kesho. Of course unaposema pressure hakuna kitu kama hiko, but si wenyewe ni wachezaji ambao tuna masinia wengi. Kwa hiyo tunajua nini ambacho tunakwenda kukifanya kwa sababu football ni kazi yetu na tumeajiliwa kwa sababu ya kufanya kazi hiyo, kwa sababu tumeaminiwa na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo sisi tumekuja kuipambania Mbeya City kama klabu na kuweza kuiwakilisha vizuri.
Swali la mwisho.